Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, واشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين. أوصيكم يا عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، فقد قال الله سبحانه وتعالى في تنزيل وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika mafanikio ya hapa katika huu ulimwengu, mafanikio kadhalika katika maisha ya barzakh, ay baina dunya wal akhirah, lakini hivyo hivyo mafanikio makubwa kabisa ya siku ya Kiyama ni mtu kuishi katika huu ulimwengu katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi katika taratibu kama hizo, na tusiende kinyume wala tusivuke mipaka yake. Mambo ambayo yamekuja kuwekwa wazi na kuelekezwa kwetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama qala dhalika Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu, watu watakaoishi katika mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio ambao watakaofuzu na kufuzu huku tangu hapa ulimwenguni mpaka akhira. Ndugu zangu Waislamu, hii inaonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana wa ja'alana fi hadha al'alam wama tarakana majanan. Ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia kutuweka katika ulimwengu, lakini hakutuacha bure bure tuishi vile ambavyo tutakavyo, bali sharaa alaina, alituwekea taratibu, alituwekea sheria, hili liwe hivi na hili liwe hivi. Ndugu yangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu miongoni mwa mambo ambayo anayotuelekeza, anayotufahamisha ili haya maisha katika huu ulimwengu yaende vile ambavyo yeye anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na ili iwe salama kwa nafsi zetu sisi wenyewe, na kila mmoja kuplay ile role yake ambayo anawajibika nayo. Miongoni mwa hayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini, na akina mama yani ummahat wanyonyeshe watoto zao miaka miwili kamilifu. Walakin liman arada an yutima ar-radha, lakini kwa yule ambaye atakayetaka kukamilisha hiyo miaka miwili, yawezekana isifike, lakini aula. Na hata madoktor wa zama hizi pia wanasapoti hilo kwamba mtoto anaponyonya maziwa ya mama kwa muda wa miaka miwili afya yake ni tofauti na yule ambaye hakupata kipindi hicho. Kwa hiyo wawanyonyeshe watoto zao kwa muda wa miaka miwili kamili kwa yule ambaye atakayetaka kukamilisha hiyo miaka miwili. Lakini wa ala almaulud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, na kile kinachozaliwa sasa baba atawajibika kuwapa mavazi na chakula wale watoto wake. Ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya ya siku hizi takriban Sote tumekuwa ni mashahidi wa kusikia kuna taarifa mbalimbali za utelekezaji wa akina mama kwa watoto zao, baba kwa familia zao, mambo ambayo yanapigiwa kelele na waratibu wa haya mambo. Pengine utasikia mama amejifungua, halafu kitoto amekitupa katika majalala, amekitia katika misingi ya maji machafu, au wamevitia vyooni, kitu ambacho kakichuma yeye kwa mkono wake, na wakati anakitafuta hiko alivyojisikia anajua yeye mwenyewe, lakini madhara anakuja kumfanyia huyu mwingine ambaye asiyekuwa na hatia. Kitu ambacho Uislamu unapinga, kitu ambacho Uislamu unakataza juu ya suala zima la ukatili. Lakini sio hao tu akina mama, kadhalika wakati mwingine hata sisi akina baba tunakuwa ndio sosi wa kufanyika haya. Baba kama baba tayari ameitafuta familia kwa nguvu zote, lakini baadaye anaamua kuiacha, kuitelekeza kwa namna yoyote itakayokuwa. Yawezekana pengine ule ujauzito haukuwa wa halali, lakini yeye ndiyo sababu ya kupatikana kwa ujauzito huo. Sheria haikuruhusu wala haikulazimishi, yani haikulazimishi ya kwamba lazima uhudumie, kwa sababu si wa kwako, hauhesabiki kisheria. Lakini ikiwa wewe ndio sosi na wajijua, yawezekana pengine unapoambiwa unarusha mateke, unaruka. Sasa yawezekana sasa kwa dhiki ambayo aliyoipata yule mama katika kuulea ujauzito, ambao yawezekana ikawa ni sisi wanaume ndio tuliosababisha, ijapokuwa si wa halali, tukaukataa, tukakataa hata kumpa support kwa ajili ya kumrahisishia yale mambo. Sasa inafikia wakati anaona ya kwamba ikiwa katika kuilea katika tumbo langu dhiki, shida, matatizo niliyopitia ndiyo haya, je, katika kumlea huyu mtoto mpaka akafika kujielewa, vipi mimi nitaweza kumhudumia? Kwa hiyo inawezekana pengine akachukua maamuzi hayo ambayo sisi tumekuwa ndiyo chanzo, pamoja na kwamba yeye haruhusiki kufanya hivyo, hata kama ametelekezwa, ameachiwa mzigo, haruhusiki kufanya hivyo, lakini yawezekana ikawa na sisi ndiyo sababu. Lakini yawezekana ikawa baba ana familia yake ya halali ambayo taratibu za Uislamu imepita familia hiyo katika kuipata kwake, lakini wanaume tawatelekeza pengine kwa sababu tu ya namna ambavyo, na mara nyingi huwa katika hali hizo labda tumeachana na yule ambaye ndiyo zaa naye, pengine namna ambayo tuliyoachana sio nzuri, pengine hatukuelewana vizuri, mimi bado namtaka lakini hakunitaka. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ili tu revenge, manake basi ni bora pale ambapo midamu kaamua kwamba tuachane na watoto nimwachilie nisiwaangalie, huku ni kuitelekeza familia. Ndugu zangu Waislamu, mambo ambayo tunapigwa vita sana na Uislamu. Allah akisema ya kwamba baba atakuwa ana majukumu, anawajibika kuihudumia hii familia, iwe kuachana kwao wazazi wawili ni kwa furaha, kwa kupenda, kwa kughadhibikiana, kwa kugombana, lakini wajibu uko pale pale. Iwe kuachana kwao wazazi hawa wawili kwa kupelekana vituoni, iwe kuachana kwao wazazi hawa wawili kwa kushtakiana, lakini baba bado anawajibika kusimamia majukumu ya familia yake. Na yanapokosekana haya sasa, ndugu zangu wa Kiislamu, ndiyo mabalaa mbalimbali yanajitokeza katika familia. Wanapatikana wale chokoraa, watoto wa mitaani ambao wasiokuwa na malezi mazuri, wanakulia katika hali kama hiyo mpaka sasa inafikia wakati wamekuwa wakubwa, wanaingia katika vigenge ambavyo havifai: uvutaji bangi, unywaji wa ulevi, ukabaji. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ambayo pengine kila siku tunasikia taarifa zake, haya kuna sosi zake, chimbuko lake liko mbali. Sio sasa hivi tu kwamba labda Imekuwa mbakaji, imekuwa mwizi, wanapita wakiiba mota za watu katika majumba, kwamba ndio wameanza tu hapa. La, sosi zake ziko mbali, zimeanza mbali. Yawezekana wale wazazi ndio wasababishi wa haya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi kama wazazi wa vizazi ambao tunavyovilea tuhakikishe ya kwamba tunawalea katika mazingira mazuri, na ndio maana hata katika swala zima la kuachana wazazi linachukiwa sana katika Uislamu, kwa sababu hii inakuwa ndio sababu ya kutoa mwanya kwa hawa watoto ambao wapo katikati. Yawezekana pengine wazazi tu, baba pengine kaambiwa kwamba tumeachana, watoto nachukua, basi akasema midamu watoto hutaki kunipa na mimi siwahudumii. Sasa usipowahudumia nani wahudumie? Wana baba mwingine zaidi yako ambaye anajulikana kisheria. Matatizo yako na ambaye aliyekuwa mkeo usiwaingizie watoto. Baadaye sasa ndio kinakuja kupatikana kizazi ambacho hakieleweki, hakifahamiki, wala kikifahamishwa hakifahamiki, hakifahamu. Kumbe sababu ni sisi wazazi, wakati mwingine tunakuwa hii misingi tumeiweka mbali, ingawa pasipokuwa na tafakkur ya tadabbur, make fikra za kuzingatia, huwezi kuliona hilo. Unaweza kuona yeye ndio alosababisha, manake nilimwambia yule, kumbe yawezekana na wewe pia umechangia juu ya hilo. Haukupaswa wewe, kwa sababu ati nyinyi mligombana, wewe ukasema ya kwamba mimi sikitaki hichi kizazi au sikisimamii katika kupata taaluma na malezi, wakati ambapo wewe baba kama baba unalazimishwa kwamba alimuhum wa adabuhum, unaambiwa kwamba waelimishe, wape taaluma watoto wako, waadabuhum, lakini na uwafundishe adabu. Sasa ukisema kwamba naacha mkono, na maana hawa hawatapata taaluma, ina maana ya kwamba hawa hawatokuwa na adabu nzuri, kwa sababu baba uko mbali na familia yako. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unapinga kila aina ya unyanyasaji, ya utelekezaji, ya mtu kuacha majukumu yake. Ndugu zangu Waislamu, ni kwamba hata hivi sasa niseme ya kwamba katika nchi yetu kuna ofisi inaitwa ya wanawake na watoto. Hii ikiwa Waislamu kweli twajielewa, kweli twajifahamu haswa ya kwamba mimi nimeitafuta familia mimi mwenyewe kwa khiari yangu, wallahi hakukuwa na haja ya kuwekwa hichi kitengo kabisa kabisa. Na kwa nini kiwepo ikiwa mimi najijua ya kwamba hata kama nimeachana na mama au familia yangu nayo pengine labda niko nayo mbali, lakini naihudumia vile ambavyo sheria inavyonitaka, hii taasisi yani ni kuwapo ikiwa twajielewa. Lakini imewekwa hii ya wanawake na watoto kwa sababu sisi wanaume hatujielewi, Waislamu hatujielewi, hatujifahamu, hatujui majukumu yetu. Lakini hii kama nilivyosema, lazima watu tuwe tuna fikra za mbali za kuzingatia. Ila imewekwa hii sasa kwa ajili ya kuwatetea baadhi, kama wale ambao pengine tuliozaa nao au watoto zetu, na pengine mtu akipelekwa pale anakuwa mkali. Umenileta hapa ndio kwa sababu hujui majukumu yako, kwa nini usiletwe? Hebu ungekuwa unajua majukumu yako kama ungaliletwa hapa. Ni usia nafsi yangu ndugu Waislamu pamoja na zenu juu ya swala zima, kwanza kuzilea familia vizuri, kama baba tukazisimamia familia zetu vizuri, tukazitazama vizuri, lakini kadhalika tukaachana na aina zote za utelekezaji wa familia zetu, lakini vile vile tukawahusia na akina mama na wao wakakaa mbali na mambo haya ya kuviua vizazi ambavyo havina hatia maskini, havina kosa maskini. Jambo umefanya wewe, kama raha umeiona wewe, leo vipi unakwenda unamdhulumu yeye? Kwa hiyo nao pia tunawahusia juu ya hilo, kuachana na hilo jambo. Wallahi wapo ambao wanaohangaika katika kila aina ya mahangaiko, walau Mungu amjaalie yule mmoja kama roho, lakini wallahi hawapati. Wewe wapata, lakini wasema mimi simtaki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe waja zake waliokuwa wema, wenye kufata sharia na taratibu zake, na tukijiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yote anayokataza. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.